Ila yule mwanamke shepu anayo kiukweli. Hata Muni kamuelewa, yani shepu anayo.
Unaonekana kama
Nimekuwa na jina kubwa kwa sababu Watanzania wanazidi kunisupport.
okay. Wanazidi kusupport.
Wewe mtukufu, wewe si nimekufukuza kazi?
Vipi? Ndio.
Sasa kwa nini kila siku unakuja unakunya mlangoni kwangu?
Wewe Sultani umenikomoa. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi sikosi sehemu ya kula. Mshenzi wewe.
Allah! Allah! Allah!
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Mtazamaji wa Maks Media, siku leo tumepata bahati ya kukutana na comedian mchekeshaji, lakini pia amehusika kwenye ngoma kali, ngoma ambayo hadi sasa imeingia kwenye trending ulimwenguni, ngoma ya Harmonize ya Single Again. Tupo naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story tuweze kufahamu mbili tatu, lakini pia maisha yake halisi inakuwaje kwaje. Bwana, mambo vipi?
Da fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Pande la mtu
Uhakika.
mambo yanaenda.
Yanaenda kabisa.
Na mwaka huu tumepata bahati kabisa ya kuweza kushiriki kwenye ngoma ya Harmonize. Hii kwako ipoje?
Da, mimi kwangu namshukuru tu Mungu kwa kuweza kushiriki kwenye ile ngoma.
Naona mambo yamefunguka. Okay. Kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu Mtukufu ni nani, Mtukufu mzaliwa wapi? Hebu tupate story kidogo ya Mtukufu. Mtukufu ni nani tuweze kufahamu vitu.
Mimi Mtukufu ni mtu mzaliwa wa Dodoma tu kiufupi.
Okay. Mzaliwa wa Dodoma, jina halisi ni nani?
Jina halisi naitwa Ernest.
Ernest. Na Mtukufu limekujaje kujaje?
Mtukufu ni jina la sanaa.
Jina la sanaa. Okay. Nani aliyekupa jina la sanaa Mtukufu na kaona kabisa uitwe Mtukufu linakufaa kabisa?
Kuna rafiki yangu mmoja ndo alinipa hilo jina.
Okay. Ilikuwaje likakupa hilo jina?
Da, yeye kwa sababu ndo alianza kunifundisha hizi kazi, kwa hiyo akabidi anipatie hilo jina.
Na mishe zako za kuigiza umeanzia wapi?
Nilianzia Dodoma kwanza.
Umeanza Dodoma. Okay, toka umeanza kufanya kazi hizi hapa za kuigiza una muda gani? Miaka mingapi? Labda
Kwa sasa hivi naenda kama miaka miwili hivi.
miaka miwili. Mwisho wa siku umekuwa na jina kubwa.
Ndio.
Unahisi ni kwa nini umekuwa na jina kubwa kiasi hiki?
Nimekuwa na jina kubwa kwa sababu Watanzania wanazidi kunisupport.
Okay. Wanazidi kusupport. Baada ya kupata taarifa kwamba utaweza kushiriki kwenye ngoma ya Harmonize ya Single Again, kwako ulipokea vipi hiyo taarifa?
Tuseme nilifurahi tu.
Na nani aliyekupigia simu?
Kwa sababu mimi niliitwa.
Uliitwa.
Kuna mshikaji wangu alikuwa ashaongea nao, akashamaliza nao kila kitu, kwa hiyo mimi tukaenda kupiga kazi.
Okay. Kwa hiyo nikajua labda ulipigiwa simu mwenyewe official na Harmonize au manager yake.
Amna, sikupigiwa mimi, alipigiwa mtu mwingine, mimi ndo nikaenda.
Da. Uliwahi shiriki ngoma tofauti na Harmonize? Uko labda kuna msanii mwingine mkubwa Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize tofauti na hii hapa ambao umeshiriki, au Alikiba uliwahi kushiriki?
Amna, ndo mara yangu ya kwanza tu.
Hii ndio mara yako ya kwanza.
Ndio.
Sasa nimekuona pale mwanangu unapiga manyanga pale mwanangu hivi.
Uhakika.
Ulichukuliaje hiyo?
Nilichukulia kawaida tu.
Watu wanasema umeupiga mwingi mwanangu.
Nimeupiga mwingi.
Okay. Baada ya kuona ngoma hiyo ambayo wewe umeshiriki kama mojawapo ya watu ambao wapo ndani ya ile video, alafu ile video mwanangu ikaonekana na hiyo nyimbo ikaonekana kwamba ni nyimbo pendwa sana ambayo hata makamu wa rais wa Marekani ameweka kwenye listi ambazo za nyimbo ambazo anazipenda. Wewe kwako umeichukulia kama nini?
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay. Kitu gani ambacho uliwahi kuongea naye Harmonize, au baada ya kushuti mmeongea maneno mawili matatu, amekushauri hiki labda?
Kiukweli hatukupata muda wa kuongea kwa sababu muda ulikuwa mchache, kwa hiyo tukawa tunashoot.
Okay. Kwa hiyo mlivyoshuti tu mkaondoka moja kwa moja.
Tukaondoka moja kwa moja.
Hujapata hata time ya kupiga naye story.
Ndio.
Ukuwa na shauku ya kupiga naye story au kama mwanangu Harmonize hivi na hivi?
Hamna, kwa sababu tulikuwa tuko busy na kushoot, kwa hiyo hatufanikiwa kupiga story.
Ile video umetumia siku ngapi kushuti?
Kwa mimi nimetumia siku moja, labda kwa yeye vipande vingine huko sijajua katumia siku ngapi.
Umetumia siku moja.
Ndio.
Watu wanasema kwamba zile nguo mwanangu, kuna mojawapo ya watu wanasema zile nguo ambazo ulikuwa umevaa wewe ni nguo za bei ndogo ndogo. Hebu tufahamishe kwanza wewe kama ni msanii lakini pia unafahamu mavazi ambayo uliyavaa yana kiasi gani, yana thamani ya kiasi gani, kwa sababu kuna watu wengine wana doubt kwamba mwanangu ile nguo umevaa kama vitambaa fulani hivi,
Da, sijajua kwa sababu nilikuta ashaziandaa zile nguo. Kwa hiyo sijajua thamani yake ni shilingi ngapi.
lakini zilikufiti fresh kabisa.
Fresh kabisa zilinifiti japokuwa ile kaptura ilikuwa kubwa nini.
Ukumaindi kile kipengele ambacho ulipewa na Harmonize kwamba wewe utakuwa unapiga manyanga, ni kwa nini usingesema mwanangu, kwa nini usingeshikilia hata dodo nini na nini fresh?
Kwa sababu watoto wazuri hawakuwepo, alikuwa yupo mmoja tu, kwa hiyo ilibidi nipige manyanga tu.
Inabidi upige manyanga. Kwa hiyo watoto wazuri wangekuwepo fresh, ungepewa kile kipande.
Ningepewa kipande cha kushikilia.
Au sio? Na unapenda watoto wazuri mwanangu.
Hamna.
Vipi kwa upande wa Harmonize, baada ya kuona yule mwanadada wanasema kwamba amefanana na asilimia kubwa kidogo amefanana na Kajala. Wewe baada ya kumuona uliamini kama huyu ni Kajala au kwa nini jamaa ameamua kumchukua mtu anayefanana na Kajala?
Hawajafanana.
Hawajafanana. Watu wanasema mbona amefanana naye?
Hamna, hawajafanana.
Hawajafanana kabisa. Unahisi kwa nini Harmonize ameamua kuchukua mwanamke ambaye design kama ya Kajala?
Kwa hapo sijajua yeye kwa madai yake yeye sasa.
Lakini wewe unaona jamaa anapenda sana wanawake wa design hiyo.
Kwa sababu kama nawaelewa lazima mtafute.
Lazima mtafute. Anasema jamaa ana uno nini fresh, yani mrefu kama Kajala au sio? Au ndio ile message send kwa Kajala kwamba bado anakuhitaji.
Ila yule mwanamke shepu anayo kiukweli. Hata muni kamuelewa, yani shepu anayo.
Na unaonekana kama jamaa anapiga chabu fulani hivi licha kwamba yupo naye na vitu vyake, lakini anapiga chabu fulani aamini.
Sijajua sasa. Sijajua.
Lakini wewe vipi mate ya kutoka pale?
Kawaida tu.
Ushazoea uongo.
Shazoea.
Ushakuwa na watoto wakali wengi sana.
Hamna. Shazoea tu, lakini kwa swala la watoto wakali mimi sina.
Okay. Kwa upande wa Harmonize, wanasema kwamba Mtukufu ile ilikuwa kama ruza fulani hivi, yani ulipewa hela kidogo sana. Wewe kwako imekaaje? Hebu tusanue, ulipewa mchongo kiasi gani?
Mimi sijapewa hela kidogo.
Umepewa hela nyingi?
Nimepewa hela nyingi.
Si jamaa sema hana hela sasa hivi ndio maana akaamua kuchukua hata wewe Mtukufu kwa sababu unachipukia chipukia kwenye game, basi atakupa hela kidogo.
Hamna, mbona kanipa mpunga mwingi tu.
Au sio? Mpunga mrefu.
Mpunga mrefu.
Kwa wale wanasema kwamba Harmonize sasa amefulia na ameamua kukupa hela kidogo, wanazingua.
Labda kwa wao kama wanalipwa hela kidogo labda wao, lakini kwa mimi nimelipwa hela nyingi.
Vipi? Yaani vipi minong'ono ya pale? Kuna baadhi ya watu wende labda wenzenu ambao mlikuwa mnashuti nao, sema ah, mwanangu huyu jamaa anashuti naye lakini basi tu ananipa hela kidogo.
Hakukuwa na minong'ono yoyote kwa sababu watu walikuwa busy na kushuti.
Okay. Mambo yakaenda vizuri.
Akaenda vizuri tukamaliza tukasema.
Ulivyomuona, ulivyoiona ile video na ulivyoona ile maandalizi, unahisi anafiti kwenye kile kiwango ambacho Harmonize anacho? Ni kwamba Harmonize kweli kama wasanii wengine wakubwa wanavyosema kwamba wanatumia kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kushuti video iwe kali
Inafiti na ndio maana kaitoa.
na inakizi vigezo vile ambavyo watu wengine wanavyosema kwamba wasanii wakubwa wanatumia hela nyingi sana kwa ajili ya kuandaa video zao.
Ni kweli.
Ulivyoona ukasema da, jamaa kawekeza.
Kawekeza.
Au sio? Kitu gani ambacho wewe ulikihisi ukasema da, kweli wasanii wakubwa bwana waache wafanye kazi?
Kwa sababu ya maandalizi yake tu.
Okay. Maandalizi yakawa makubwa.
Yalikuwa makubwa.
Ile video imetoka na hadi sasa hivi ina 1 million viewers, au sio? Na wewe Mtukufu upo mle ndani, au sio bwana? Ukifungua tu unakutana na Mtukufu yupo na manyanga yake na mshikaji mwingine fresh yani. Vipi watu wadau nini na nini wanasemaje?
Wadau tu wanazidi kunipa sifa, kuambia mwanangu umeua.
Kwamba umeoa. Kupiga manyanga vile fresh yani.
Nimeua.
Lakini kile kipande wewe fresh kwako.
Mimi fresh tu. Kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza, kwa hiyo mimi naona fresh.
Okay. Vipi, kuna uwezekano wa kufanya kazi tena na Harmonize?
Kama atanitafuta nitafanya kazi.
Okay. Kama atakutafuta utafanya kazi na mambo yataenda fresh kabisa.
Fresh kabisa, kama ilivyoenda mwanzo tena itaenda fresh.
Kitu gani ambacho wewe unahisi kimebadilika baada tu ya kufanya kazi na Harmonize kwa upande wako kisanaa na kimuonekano pia?
Kuna kitu kimebadilika sasa hivi, naona sababu wanazidi kuongezeka kwangu nini. Mashabiki wanazidi kuwa wengi.
Wanazidi kukuamini kwamba huyu jamaa tuendelee kumsupport kwa sababu ana kitu kikubwa.
Ndio.
Okay. Nimeona kwenye akaunti yako ya Instagram, nimeona unapiga mwingi sana. Tunataka tufahamu siri ya mafanikio ya Mtukufu ni yapi? Ni nani ambaye yupo nyuma ya Mtukufu?
Kuna jamaa mmoja ndio tunasapotiana kwenye hii kazi.
Okay. Na huyo ndo aliyokutoa Dodoma?
Ndio.
Okay. Dodoma ulikuja mwenyewe au jamaa mshikaji akasema mwanangu wewe, tumeshafanya kazi Dodoma hatujaonekana, twenzetu Dar tukaweza kuonekana kwa sababu Dar kuna michongo mingi na watu wapo kibao.
Ndo kama hivyo.
Okay. Tunawaambia nini mashabiki ambao tayari washatuona kwenye video ya Harmonize, lakini pia wanaendelea kutusapoti na tunafanya kazi na mwisho wa siku tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Mimi ningependa kuambia tu wazidi kutusupport.
Mambo yaende. Mtukufu anasema umeoa.
Da, sijaoa. Sijaoa.
Haya kweli hayo.
Kweli.
Kwa nini hujaoa?
Sijaoa tu.
Miaka haijafika.
Miaka bado. Miaka bado haijatimia.
Kwani Mtukufu ana miaka mingapi?
Miaka kama 27 hivi.
Ah, sasa miaka 27 si tayari hiyo.
Ngoja igoti hadi 30 huko fresh.
Tuweze au tunatafuta mpunga. Au tunatafuta mpunga.
Mpunga unatafutwa lakini miaka bado haijatimia kuoa.
Au sio? Unapenda mwanamke wa namna gani kama ambavyo tayari ushamuona mwanamuziki Harmonize ambaye ushashirikiana naye kwenye ngoma, lakini pia unapenda wanawake wa namna gani kama wale ambao wanapenda Harmonize au kuna tofauti na wanawake?
Napenda wanawake wenye shape.